A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, leo nipo katika kipindi chetu cha ndoto. Tunasema ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Wallahi utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, kabla sijaendelea kwa ndoto hii ninayotaka kuizungumza inaitwa siraju fil manami, kuota taa usingizini, kuiota taa usingizini. Nini maana yake? Lakini kabla ya kuianza ni kuombe kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukallah. Hapo chini ya video hii katika simu yako upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ni kuombe yarhamukallah, tena narudia, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo nayo tena ibonyeze mara moja. Kwa nini? Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel hii, na kila zuri litakalotokelezea basi taarifa yake wewe utaweza kuletewa kwa idhini yake subhana, insha Allah. Sirajun fil manami, kuota ndoto ya taa usingizini. Umeona taa inawashwa, umeona taa imezima, umeona taa imepasuka, umeona taa inafifia. Vyovyote vile iwavyo, sikiliza hili ninalokufikishia insha Allah. Nukta ya kwanza tunasema kuota taa usingizini inajulisha kuwa ni uwezo wa nyumba. Taa inawakilisha ule uwezo wa nyumba yenyewe, hivyo yani. Lakini pia namba mbili, nukta namba mbili, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameshikilia taa, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utapata elimu kubwa na utainuliwa daraja. Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota taa usingizini tunasema siraj fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anazima taa kwa mdomo wake basi ndoto inakujulisha ya kwamba utaharibu jambo la mtu aliyopo kwenye ukweli wa jambo hilo, lakini hautofanikiwa. Yani utakuwa unataka kumharibia mtu jambo lake, na lile jambo lake lipo katika ukweli kabisa, si la ubaya, ila wewe ndiye mbaya unataka kuliharibu lile jambo, lakini pia hutofanikiwa kwa sababu umeletewa ukazima taa walidumu. Ni kama jinsi ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Saf aya ya 8. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Sadaqallahu alazim. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota taa usingizini tunasema siraj fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea mchana na taa ikimwangazia. Yaani ni mchana jua linawaka, lakini wewe umewasha taa unatembea nayo kwamba eti kuangazie. Basi njozi inakujulisha ya kwamba utakuwa na ukomavu wa dini iliyonyooka na wenye kufuata njia iliyonyooka. Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Ni kama jinsi ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratun Hadid aya ya 28. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birrasulihim yutikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahim. Sadaqallahu alazim. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema siraj fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea usiku na taa ikimwangazia, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa, utasema fasiri yake ya kwanza, utapata kuongozwa katika jambo unalolihofu hatima yake, kwa kuwa giza ni upotosho na nuru ni uongofu. Ama nukta au fasiri yake ya pili tutasema upo katika maasi sasa, tubia, achana na maasi tena, ushazeeka eti. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema siraju fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa analo taa, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utafikiwa na rais, utafikiwa na sultani, utafikiwa na mfalme, utafikiwa na waziri mkuu, utafikiwa na judge, utafikiwa na mbunge, yani wale viongozi wa juu juu wale, au sivyo? Mashallah. Au fasiri yake ya pili tunasema utapata riziki nyingi na elimu zenye baraka. Hivi kunajua kama kuna elimu ambayo haina baraka eh? Kuna watu wana maelimu lakini elimu zao hazina baraka. Washawatukana mashehe zao vibaya mno. Subhanallah. Mungu atulinde, atustiri. Na pengine mtu akawa na elimu ndogo na bado ile nuru yake ikaonekana, kuliko wewe unakuwa na elimu kubwa hata nuru ya elimu yako ukawa hunayo. Subhana. Allah atulinde, Allah atustiri. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema siraj fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa analo taa na taa hilo linatoa mwanga mkubwa sana sana sana, kama mwanga wa jua vile unavyoona, basi njozi inakujulisha ya kwamba utapata mtoto mcha Mungu, mwanazuoni mwenye elimu ya sharia. Mashallah, Mwenyezi Mungu atajalia kila kheri. Fasiri ya pili ya nukta hiyo tunasema tajiri anayetoa mali yake bila kubagua. Fasiri ya tatu ni utahifadhi Qur'ani na utaifasiri. Hizi ni maana tatu za nukta hiyo ya saba ya ndoto ya kuota taa usingizini. Kwa kuwa taa ni nuru ya moyo na nguvu yako katika dini na kupatikana kwa makusudio. Nukta ya nane ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema siraj fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nyumbani kwake kuna taa, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba atazaliwa hapo mtoto mwenye baraka. Mashallah. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema siraj fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katika mkono wake kuna taa inawaka, yani hapa ukaangalia hivi kwenye kiganja ukakuta kuna taa inawaka kweli kweli, subhanallah. Au kuna mshumaa unawaka, au kuna moto unawaka, kisha akaizima taa ile taa, ukaamua kuizima, au ukauzima ule mshumaa, au ukauzima ule moto, basi njozi na kujulisha kwamba ikiwa muotaji ni sultani, basi atajiuzuru. Kama hii ndoto iliotwa na sultani, maana yake fasiri yake ni kwamba huyo sultani atajiuzuru. Ikiwa muotaji ni rais, kama ndoto hii imeotwa na rais, basi maana yake rais huyo atajiuzuru. Ikiwa muotaji ni tajiri, basi ndoto hii maana yake ni atapata hasara katika utajiri wake. Ikiwa muotaji ni mfalme, basi mali yake itatoweka. Hayo yote Na mengineyo yametolewa mfano na Allah tabaraka wa taala kwa maneno yake aliyosema katika Suratu Baqara aya ya 17. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naran falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Mashaallah. Ikumbukwe pia ndugu zanguni, katika haya tunayoeleza ya ndoto zetu hizi, kuwa taa inayowaka katika nyumba ya mtu ambaye hana mke, yani taa ikiwaka katika nyumba ya mtu ambaye hana mke, ambayo tunasema ni nukta ya 10. Basi njozi hiyo inamjulisha huyu mtu kwamba huyo ni mwanamke utakayemuoa. Hiyo ndio maana yake. Nukta ya 12, tunasema na taa itakayowaka katika nyumba ya mgonjwa. Kuna mgonjwa ndani ya nyumba hiyo afu taa inawaka katika ndoto, basi njozi inakujulisha atapona maradhi yake. Lakini nukta ya 13 ya ndoto ya kuota taa usingizini, tunasema na taa inayowaka katika nyumba ya mgonjwa, tunasema na taa inayowaka kwa mwanga mdogo sana katika nyumba, basi njozi inakujulisha kuwa matatizo yatakayoingia ndani ya nyumba hiyo. Nukta ya 14 ya ndoto ya kuota taa usingizini, nimalizie kusema na mtu anapolala kisha akaota kuwa anayo taa mkononi mwake, kisha akawa ana hofu ya kuzima hiyo taa, nuru ya taa ikazima. Yani anayo taa lakini anakuwa na wasiwasi, taa yangu sijui itazima, sijui mafuta yameisha, nuru yake kama inapotea potea. Yani hofu hiyo unaogopa, kwa nini ikie kuzima sasa itabaki kwenye giza, vitu kama hivyo. Kisha akawa ukawa na hofu ya namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha ajali ya mgonjwa wako imekaribia. Yani kama una hofu, taa itazima, nuru yake itapotea, basi manake ajali ya mgonjwa wako imekaribia. Jitahidi sana kumwambia ashhadu an la ilaha illallah, qul ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, qul ashhadu an la ilaha illallah. Jaddidi imana, jaddidi imana, mfanyie jitihada kumpa maneno ya kuifanya imani yake iendelee kuwa mpya, kwa sababu ajali yake imekaribia. Wallahi Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Alhamdulillah rabbil alamin. Ikhwan, ndugu zangu, nikuombe kwa idhini yake tabaraka wa taala, nipende kuishia katika nukta hii ya 14 ya ndoto ya kuota taa usingizini, lakini na kuahidi nitakuja kurejea tena hapa kwa idhini yake subhanahu wa taala, panapo afya na uhai na uzima, pia kuja kufanya mwendelezo wa ndoto ya kuota taa usingizini, nini maana yake. Lakini kabla hujaondoka, nami nikuombe kwa idhini yake tabaraka wa taala, yarhamukallah wallah, hapo chini ya video yako kwenye simu yako upande wako wa kulia hapo kumeandikwa subscribe. Yale maandishi nakuomba tu uyabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele na hiyo nayo tena ibonyeze mara moja. Kwa nini nakuomba hivyo? Yarhamukallah wallahi, kwa sababu mimi na wewe takuwa ni wanafamilia wa chaneli hii, na kila zuri litakapotokelezea nataka uendelee kuwa unapata habari kama hizi insha Allah. Nikuage kwa siku ya leo usema dumu fi raayatillahi wa abdihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.